Engineer Hersi Said mara baada ya kuweza kumpata kocha Cedric Kaze na kuweza kuingia mkataba kuweza kuitumikia Yanga, alinukuliwa na kusema kwamba Kaze ni chaguo sahihi kwa Yanga na wanaimani wao wakiwa ni wadhamini wa Yanga, wanaimani na Cedric Kaze baada ya kuweza kumpa kibarua. Kwa hiyo imani yao ni kwamba ataijenga Yanga na kuweza kupata maendeleo zaidi ya yale ambayo pengine yalikuwa yakiendelea ndani ya klabu hiyo. Lakini siku chache zilizopita Yanga baada ya kuweza kumtimua kocha wao, amzungumzia Zlatko Krmpotić, kwa sababu ambazo aliweza kuweza kuzieleza Hersi Said. Pengine ni kukumbushe kile ambacho alikizungumza Hersi Said, halafu baada ya hapo ni kufahamishe kile ambacho sasa kinafanyika baada ya ujio wa Cedric Kaze kuweza kuwasili. Miongoni mwa tatizo ambalo lilitajwa ama miongoni mwa sababu ambazo zilizungumzwa na Hersi Said ni kutokuridhishwa na falsafa ya kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho, na mzungumzia Zlatko Krmpotić. Na falsafa ya Cedric Kaze ikoje? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, lakini kwanza nikukumbushe kile ambacho amekizungumza Hersi Said siku chache hivi zilizopita.
Ilikuwa nafasi nzuri kwetu kumsoma mwalimu ana attitude gani, professionalism yake, methodology zake za ufundishaji, I mean football style yake na vitu vingine. Lakini baada ya kuwa naye karibu na kufanya naye kazi kwa ukaribu, assessment yetu ilionyesha kuna mapungufu ambayo yapo, na technically mapungufu hayo hatukuona kama yanaweza kumpatia nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Yako mambo mengi lakini singependa kuyaweka wazi, lakini tuliona mwishoni baada ya kujaribu kufanya naye vikao vya kadhaa, huwa tunafanya kitu kinachoitwa post analysis baada ya mechi, kupitia jinsi gani tulicheza, what went wrong na timu ilikuwa ina mapungufu gani na uimara gani, ili tuendelee kuyaboresha yale ambayo yana uimara, lakini pia tuya rectify yale ambayo yana mapungufu. Lakini baada ya kufanya hivyo, vikao hivyo vilionyesha kuna udhaifu kidogo kwenye technical awareness ya mwalimu wetu na kuona kama tuna uwezo wa kurekebisha, lakini jambo likashindikana. So mwishoni tulifikia makubaliano ya kwamba kila mtu achukue njia yake, na tunahitaji pia kumpata kocha namba moja. Tupo katika jitihada za kumpata kocha namba moja, lakini kwa sasa timu itakuwa chini ya Mwambusi kama assistant coach, lakini caretaker wa timu yetu atakuwa pale kwa ajili ya kuiandaa timu na mechi zote zitakazokuwa. Na kabla ya hapo tutakapokuwa tayari sasa tumesha confirm na mwalimu wetu ameshakuja, nyie mtakuwa kwanza kujua head coach atakuwa ni nani. Tupo katika hatua za mwisho za kumaliza taratibu na Cedric Kaze. Ni kweli emergency yake ya kifamilia sasa hivi inaelekea mwisho, atakuwa na kikao cha mwisho kwa ajili ya kufinalize, kupewa green light kwamba anaweza kuja lini. Hicho ndo ambacho tunakisubiri, lakini kwa sasa mwalimu huyo bado hatujaingia naye makubaliano ya kimkataba, lakini tupo katika hatua za mwisho.
Watu wa Yanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa pengine wameanza kuingiwa na wasiwasi kuona kwamba timu haiko chini ya kocha mkuu, wana mechi ngumu mbele yao licha ya kwamba tayari wamekwisha kuanza vizuri ligi. Waambie sasa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya timu ya Yanga na usajili vile vile.
Kwanza kuna kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukiangalie, nacho ni maendeleo ya club kwa ujumla, maendeleo ya timu yetu kwa ujumla. Tukumbuke timu hii ina wachezaji wengi wenye vipaji na tuliona mapungufu ya jinsi gani tunaweza kuunganisha talent zao vijana kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo we have a future project ambayo tunaendelea nayo, lakini hatutaki tukuangalia hapa, tunataka tuangalie mbali zaidi. Kuna idadi kubwa ya wachezaji ambao tumeshindwa kuwatumia vizuri katika hiki kipindi ambacho Zlatko alikuwepo, na nafasi hiyo maanake inatupa sisi wasiwasi wa kuona how can you invest kwenye timu ambayo wachezaji hao mwisho wa siku wanashindwa kutumika. Kwa hiyo there's a big picture ya mradi mzima, lakini pia kuna mapungufu hayo ya mwalimu. Kwa hiyo naweza kusema Mwambusi ni mwalimu mzuri, loko, anafahamu ligi ya kwetu, anafahamu wachezaji wetu, anayo nafasi ya kucheza katika kipindi hiki. Wakati huo pia tunamletea kocha mkubwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna upungufu mkubwa sana utakao kuwepo kipindi hichi ambacho Mwambusi atatekea, na nikiamini kabisa viongozi wenu wanafanya effort kubwa kuleta mwalimu.
Ni Hersi Said engineer huyo, umeweza kuweza kumsikia. Nimekukumbusha juu ya sababu ama baadhi ya vitu ambavyo viliwafanya wao kuweza kusitisha mkataba na kocha aliyekuwa akikinoa kikosi hicho, namzungumzia Zlatko Krmpotić. Falsafa ndio ilikuwa ni tatizo na hawakuwa wakiridhishwa na namna ambavyo alikuwa akifundisha kikosi hicho. Sasa Cedric Kaze ambaye ni kocha mpya wa Yanga anasema kwamba sina formation moja ama situmii mfumo mmoja na ninabadilika kutokana na hali halisi nataka ama kwa vile ambavyo nitakuwa nataka. Utafahamu mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa. Maanake ni kwamba kwa kifupi falsafa yake ni tofauti na si ya aina moja. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko kwa kadri ambavyo watakuwa wakicheza ama kulingana na wapinzani ambao watakuwa wakikutana nao katika michezo mbalimbali ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kama tayari ushakwisha kuweza kusubscribe, nikwambia asante, ila kwa wewe ambaye umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa mara ya kwanza kabisa, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa ukipatiwa taarifa hizi ama taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakwepo. Tufuate kwenye mitandao ya kijamii Twitter na Instagram, Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata mimi natumia jina moja, pia ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram Realboy Eva ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, nifuate huko tuweze kufahamishana mengi zaidi. Tatizo ambalo lilikuwepo ndani ya Yanga sasa limepata ufumbuzi, tunaweza kusema hivyo baada ya Kaze kuanza kazi rasmi ya kuweza kukinoa kikosi hicho, na falsafa ndio ambayo ilikuwa ikisumbua ama ilikuwa ni tatizo ndani ya Yanga na mfumo kwa ujumla wa ufundishaji wa kocha aliyepita. Sasa kocha huyo mpya Kaze anasema kwamba sina mfumo wa aina moja, na mnukuu, anasema kwamba huwa anabadilika kutokana na hali halisi na nataka wachezaji wazoee mambo tofauti kutokana na wachezaji nilionao, mazingira ya uwanja na aina ya mchezo wenyewe. Nataka kila mchezo au mudu kucheza mchezaji mifumo miwili mpaka mitatu ili tukikubaliana jambo lifanyike kwa haraka na kuweza kupata ushindi. Hatutaki yale mambo ya kuweza kupoteza muda, na tumeona kwenye mpira wa Afrika ya Kusini, Afrika wachezaji wanalala, wanajiumiza, wanapoteza muda. Sitaki hiyo kwenye timu yangu, kwa vile mwisho wa siku refa ataongeza muda mwingi, halafu unajikuta kwenye matatizo mengi wakati ungeshamaliza mchezo mapema kabisa. Ndivyo ambavyo anasema kocha Kaze. Kwa hiyo hatumii mfumo mmoja bali anatumia mifumo tofauti tofauti, na wachezaji wanatakiwa kufahamu hilo na kuweza kuzoea pia mifumo ambayo atakuwa akichezesha ama mifumo ambayo atakuwa akitumia kwenye michezo mbalimbali, na wachezaji pia wanatakiwa kuweza kuendana na kile ambacho yeye atakuwa akikielekeza ama kile ambacho atakuwa akikifundisha mazoezini na hata katika michezo ambayo Yanga atakuwa wakiicheza. Kwa hiyo dawa imepatikana sasa, tuseme hivyo, na yale mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa pengine sasa hayatozungumzwa. Tuna imani hiyo kwa sababu hata GSM wao wamejiridhisha na wamewaaminisha mashabiki wapenzi wa Yanga kwamba huyu ndiye chaguo la kwao na huyu ndiye ambaye walikuwa wakimhitaji. Kwa hiyo ni kama wameshakwisha kuweza kufika safari yao kwa hivi sasa ama kwa wakati uliopo. Tusubirie tuweze kuona na yale ambayo pia kocha ameendelea kuweza kuyasisitiza, na je, mifumo itabadilika ikiwemo ya uchezaji ama ya uchezeshaji kwa wachezaji na jinsi gani ambavyo wachezaji atakuwa akiwatumia. Umeweza kumsikia Hersi Said pale mwanzo kabisa kwamba hawakuwa wakiridhishwa na jinsi ambavyo mwalimu aliyepita ufundishaji wake pamoja na mifumo na falsafa kwa ujumla. Upi mtazamo wako? Yaandike maoni yako, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.